Sasa nakwambia ni hivi, huyu sikamtongoza, likimpata janga lolote au Mungu ndo kamjalia kamdama ndwi kapata kibenchi. Ah, mwaka huu mbona mtasoma namba? Yaani nacheza ngoma bila nguo. Ndio nakwambieni. Yaani wewe unamfungua kwa heshima yako wewe. Ila bila hivyo huyu leo yaani sio angekatwa na mbu si na sisi. Yaani hapo nimeongea kama dada. Yaani shemeji yake ndio bado hajaja. Yaani angekuja shemeji yake hapa ndio ingekuwa balangati la kutosha.
Sasa dada, mimi nilikuwa naomba tu mfungue na tumai atakuwa amejifunza naye. Mimi nitaenda kuongea naye vizuri na najua haya yataisha tu. Ndugu yangu, na wewe uko
Stop. Nimemfunga mimi, hujamfunga wewe. Unajua mila za kwetu wewe.
Sawa.
Unaona nichanganya akili sasa hivi.
Hapana, samahani.
Sasa wewe vipi wewe? Na wewe nakufungua. Yaani nakufungua hapa, surudia tena. Yaani ukija tena ukirudia, sikufungi hapa. Chooni. Sio kucheza makofi matatu. Mama nifundisha mzuka kweli. Ameisha nini usimjibu kama hivyo mimi wewe unajua kuniharibia mdogo wangu wewe. Kimpa kibendi na hapo nikitoka naenda kumpima. Naomba uinuke. Mchukue ndugu yako muondoke.
Ah, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Ondoka. Na wewe nenda ndani.
Ah, tuondoke.
Usiniharibie siku hapa.
Kutoka nyumbani.
Nini tena?
Shoga yangu.
Niambie.
Mambo mko na kitu jua yule.
Wewe niambie koma.
Hapo ndo mimi uko wapi?
Nimemfumusha shoga yangu. Sitaki ujinga mimi humu ndani. Wewe mwanaume atafuti kazi. Yupo tu. Yaani mimi fanya kazi ya kuzurura, yeye nimlete chakula ndani. Anajua ni nani? Nimemfumusha huko kaondoka zake.
Wewe mwenzio kwa nyumbani. Sasa ya kula naongea na simu.
Wewe.
Kichochoroni tena kana bibi. Eti huyo chobo huyo. Ndio chobo gani? Nika bahati sana tukakutana tuko nyumbani kuja kwenu. Nikaona chobo njiani. Nikamuuliza babangu vipi? Bo. Akakataa tu wakati kabisa, amekataa mumeo.
Kwanza hapo nikustopishe shoga yangu. Huyu mwanangu simu hana. Kampigia lini? Simu hana, nimempokonya. Kwanza simu ya nini?
Yaani yule. Ndio akajulikana sana nyumbani. Kisha nitoka nyumbani ndio akati ndani.
Sio nikwambie. Yaani timbuli unaenda kuliamsha kwa napo nipigie simu niweke speaker mradi nisikie vizuri huko ndani.
Hayo ni mbea wewe.
Ai, kama unavyojua shoga yangu mashamsham. Ah!
Leo alali wewe.
Huko analala nani?
Yaani wewe nani alali? Ndio kwa huko kweli.
Wa sana kidogo kumshuti kama unavyojua. Ah! Huko.
Jamani.
Kwa hiyo ndugu wangu
Sio mkuja huyu.
Usindikiza mwenyewe amekuta mabalaa hapa. Sina mfumo na mdogo wangu chochoroni. Ah, kama unavyonijua sicheleweshe.
Ndiye
Mibazi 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 kule. Ah, yee. Watu wangu watasema namba ya wanaume. Usimachizi Nampima kesho shoga yangu.
Maana mimba yule. Mbona unachelewa wewe?
Kwanza hata kama ana mimba, nitasingizia hata ana mimba. Bado tupate maokoto sasa. Ah, unanijua Ai.
Ila wewe mbaya. Ngapi kuna polisi?
Sina kijola, mambo kijola. Ai. Kwa hiyo ndugu wangu basi usindikize. Sasa shoga yangu cho kijola. Umebaluza.
Eh, Togo. Hivi mbona kambeambea sana?
Chakupea bwana ni kaba sasa.
Na ukaba vipi na wewe mbona kambeambea mno?
Nifanya nini sasa jani?
Ulienda kumwambiaje mke wako?
Si kama ulivyoniambia.
Nilikwambia nini? Ni wewe nikwambia usimwambie, umeenda kumwambia. Tatizo ni nini hadi umwambie?
Sasa wewe ningefanya nini sasa?
Ungefanya nini? Wewe maana huko hujui tuongea nini? Hivi unajua jinsi gani unampenda yule mwanamke ukaenda kumwambia mke wangu. Wewe si nishakwambia yule mwanamke mimi nampenda.
Sasa wewe mpenda ni nani? Mkeo au huyo mchepuko?
Ina maana wewe uelewi hapo yani. Wewe unanivuruga akili.
Ah, mimi nilikuwa nakwambiaje ile gari ile wakati natia gia ile.
Chama sana ya gari.
Ah, ngoja kwanza sasa kwanza natia gari ile.
Wewe. Na wewe ndani. Wewe. Wawili. Ehe. Kulikoni hapo kwa mazungumzo kitu gani?
Mimi mke wangu ameniambia nikalale.
Nimekuuliza.
Sema wewe si umeambiwa hivyo.
Aseme nini na wewe? Eh? Haya.
Kaniponza huyu, kaniponza huyu.
Sawa.
Asante.
Chogo.
Eh, huyu hapa.
Ah. Wewe una simu baba?
Anayo mke wangu.
Ana mke wako.
Eh, simu yake.
Kwa hiyo muda unaongea na simu, kwa anaongea naye mkewe, kwa anaongea naye huyu.
Sasa niachie, naomba niachie.
Wewe tulia kwanza.
Huyu. Wewe.
Ehe, na wewe.
Nini mimi?
Simu.
Iko wapi? Unayo?
Wapi?
Wewe mseme Mpige mkeo wa nini?
Nipe nimpigie mke wangu. Basi umenikaba sana, mimi na njaa.
Ah, tulia.
Haya, anakuja.
Nani?
Wewe. Unaenda.
Kanisa.
Kwanza wewe. Kwanza wewe leo wewe. Tuko huko tunagoja yako wewe ukale. Mwanamke wako umesikia wewe leo? Yaani leo ulali ndani leo.
Kwa roho mtoto mwanamke.
Vipi bwana?
Dada umependeza.
Naomba nipite, nimependeza kitu gani?
Mbona haraka? Hizi subiri kwanza kidogo.
Unasemaje?
Unaitwa nani?
Bwana unachekacheka nini? Tuone jina langu hela nini?
Sasa sikia. Hapa nilipotoka nimefukuzwa. Sasa wewe unakaa mshangazi. Kwa hiyo nilee.
Kufukuzwa kwako ndo mishangazi ikulee. Yaani mkao kakufukuza, umeshinda kuomba msamaha, utakota mishangazi ikulee. Hivyo hapo ulipo wewe na nguvu zako na akili zako. Hivyo na akili kwa wewe kaka.
Sasa nimuombe msamaha wa nini? Mtu mwenye yuko hapa, anatembelea hapa. Sasa nimuombe msamaha wa nini? Mtu mwenye haeleweki. Yupo tu kwanza. Anapiga wa nini? Ndio maana nilivyokuona wewe kidogo. Wewe mshangazi, sasa unaenda wapi?
Bwana nipiache bwana.
Ngoja kwanza sasa
Hivi nini mwanaume usikii?
Sasa ndio kwanza kidogo.
Hem toka bwana. Jana mara yenyewe hilo.
Wewe subiri kwanza. Hapa ndo kazini? Hapa ndo kazini? Hem kwanza niangalie. Hapa ndo kazini?
Mara ya kumbe ndo mke wako huyo. Mimi hata nihusu pigwa uliwa utajijua mwenye na mara yako mwanamume usijitambua wewe.
Kulikoni? Wewe chukua vitu vyako uondoke. Hapa unafanya nini?
Nenda.
Uende wapi? Uko kwa unaongea kwenye simu?
Hivyo mwanamke unanichukuliaje?
Anakuchukia vipi? Kwa unanifanya niweza?
Unanichukuliaje kwanza? Maana sikuelewi elewi siku mbili hizi yani. Unanichukulia kama yani sijui mwanao yani. Haya, wewe safari za kutoka huko wapi? Na vijolo na
Unasema unasemaje kwanza?
Eh, nakusikiliza.
Unasema Nimekuambia kutoka uondoke. Hapo unafanya nini?
Mimi niondoke.
Eh, Wewe hapo.
Mimi nataka kuondoka nani? Anaenda mimi naenda wapi?
Unajua mwenyewe pa kwenda.
Hebu kaa kwanza hapa. Huko ulikotoka umetoka wapi?
Haikuhusu.
Maana toka nimekuja hapa na masaa haya manne matatu. Nimekaa hapa na kusubiri wewe. Na mlango umefunga. Umefunga mlango. Nategemea mimi nikakae nikalale wapi?
Hadi wewe ni wewe haulali. Nifunge mlango nisifunge mlango ndani wewe haulali.
Kisa na mkasi.
Kisa na mkasi.
Eh, mkasi.
Haujui.
Eh, nikalale wapi mimi? Ah, hem nipe sababu ya kufanya mimi nisilale ndani.
Kalale kwa Chogo.
Chogo mwanangu ule. Ah, Chogo. Ah, mwanangu sana ule. Mwanangu mno.
Ah, sasa ndo kalale. Si mwanao?
Eh, mwanangu ule.
Ah, ndo nenda.
Ondoke.
Uende nani sasa?
Sasa nikalale peke yangu kule na Chogo nikae. Tuondoke wote.
Maana wewe mwenyewe sasa sikiliza, Tunafanya hivi.
Mimi nalala kwangu. We.
Ulikotoka wewe kalale na mimi nilikokuwa nikalale. Tufanane.
Yaani hiyo kitu kiwezekana kidogo.
Hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Basi visiwezekane vyote, ngoja tukae tu hapa hapa wote.
We dada, we dada.
Vipi dada?
Samahani kwanza. Kwa hiyo ndio bingwa kuchukua na umezatu, si ndio maana yake?
Mwanamume gani dada unamzungumzia?
Hasani Chogo. Uliosimama naye pale.
Yule Hasani Chogo mlompiga sikio na shoga yako pale?
Ndio huyo huyo.
Ndio mumeo dada?
Ndio mume wangu natamba naye mjini.
Hey! Dada nisikilize. Yule ni mume wako. Wa kwako wewe tu. Mume wako kwanza hana adabu na hajielewi. Anasema umemfukuza na umempiga, sio kufumania, sio umefumaniana, anataka mimi. Mimi nitakaye dada, yule mume wako kaa na amani na mume wako.
Stop hadi tatu. Sio kwanza nikunyamazishe.
Kwa mume gani?
Kwanza, Namfukuza, hana kazi lakini bado nampenda.
Hebu sema nikusikie, hebu sema nikusikie.
Haya mume wako.
Mpende, mimi sina mume na sijaolewa na sina ndoa, lakini sasa kutembea na Hasani Chogo. Siwezi kutembea na Hasani, ni wa kwako. Mimi nikamtega Hasani Chogo.
Naona kama unanichekesha dada.
Dada, hebu niache na safari zangu, mimi Hasani Chogo ni wa kwako, sina baya.
Tukutana.
Tukutane, lakini sio kwa Hasani Chogo. Hasani yule.
Hasani huyo huyo.
Mwanamume wako unamburuza, mfunge kamba umweke ndani.
Mfunge kamba?
Wewe umeolewa. Nyinyi oleweni, lakini sisi waungwana tunatembea na waume zenu, lakini sio kwa Hasani Chogo. Bwana eh. Utajua wewe mwanamume wako unamfukuza. Eti Hasani Chogo.
Za saizi.
Salama kwema sisi.
Mzima.
Niko poa.
Unanikumbuka?
Ya, nakukumbuka.
Hapo hapo. Chandimu nimemkuta.
Ah, Chandimu katoka kidogo.
Katoka eh? Sasa nakupa taarifa. Naomba umpelekee. Tena nzima kamili, usipeleke nusu nusu.
Hakuna nini tena?
Mwambie kamjaza mdogo wangu mimba. Na nikimkamata sehemu yoyote, jamani msinione mbaya. Maana mimi hapa mtaani naonekana nina maongezi mengi, ninaongea kuliko watu wengine. Sasa mwambie.
Hebu ngoja kwanza dada.
Nakusikiliza.
Umempima mpaka unasema na mimba?
Kwa hiyo na mimi sina akili, si ndo maana yake?
Hapana.
Eh, kumbe.
Ah, ndio nilikuwa nataka kuuliza tu ili nikifikisha taarifa nisifikishe nusu nusu kama
Kweli nimeamini. Yaani kwa wewe na yule wote mapunguani hamuna akili. Nisikize nikwambie, wewe mtoto nimempima mdogo wangu. Hana mimba. Kwa hiyo ile mimba ile mtajua mjui. Yaani mtajua mnaipeleka wapi? Mimi yule namfukuza nyumbani kwangu, yaani simtaki. Na huyo bwana yake nikimkuta sehemu yoyote, kazi anayo.
Lakini taarifa si ushatoa?
Wewe ndio umekuja kumwombea msamaha hapa?
Ndio nimekuja kumwombea.
Ah, nikumbuka.
Sasa Mimi nikifikisha taarifa ina maana mimi yule nitasikiliza anaongea nini. Atakachoniambia nitakuja kukupa taarifa au nitakuja naye moja kwa moja nyumbani.
Tena
Sio kwamba wewe umfukuze au ukimfukuza au asipoonekana sitakuwa changamoto nyingine tena.
Nishamaliza, naomba umpelekee taarifa. Hapa nimetoka huko, nimechanganyikiwa na yeye hapa sitaki kunichanganya. Kwa hiyo tena nishamaliza. Kwa heri.
Haya bwana. Uwe na siku njema.
Dada, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, za huko nyumbani?
Safi, toka unakotoka safi.
Nzuri. Hapo nilikuwa nakuja kwako dadangu.
Basi la heri tumekutana.
Ila mimi hapa kuna matatizo nimeyapata. Na sio kwamba nimeyapata, yani ni kitu ambacho nasingiziwa.
Matatizo gani tena ndugu wangu?
Hizo matatizo ambayo nimeyapata, nimesingiziwa kwamba nimempa mtoto wa watu mimba, na wakati ukiangalia ni uongo. Huyo dada mwenyewe anaitwa Fatuma, kama mnamfahamu, anaishi hapo chini, anaishi mbali. Juzi kati hapa dadake alimkuta naye, tumesimama tu tunaongea. Kwa hiyo ameenda huko wakanishika, wakanifunga, naona wakaniachia. Sasa baada ya hapo, leo ndo rafiki yangu anipigia simu, tumekutana, nielezea eti oh, eti amepelekewa taarifa kwamba nimempa Fatuma mimba.
Fatuma ule bondeni bwana?
Ndio.
Fatuma si mwanafunzi mdogo wangu? Na wewe ulisoma naye wa nini? Na unajua mwanafunzi. Na sasa ukuta na mwanafunzi umesoma naye umekamatwa miaka 30. Ushakamatwa naye na umepelekwa kwao, umefungwa. Kila siku yake akaja akakuombea msamaha, ukaachiwa. Mdogo wangu nakukataa hapo kaambia na mimba ya mtoto.
Lakini dada, kwani kusimama na mtu naongea naye ndo kupata mimba? Huyo dada mwenyewe Fatuma mwenyewe aliulizwa, je, Chandimu kakutongoza?
Akajibu kwamba ni kweli kanitongoza, ila mimi simtaki, ananilazimisha. Mwenyewe anajua kwamba kweli nimemtongoza, ila hajanikubalia. Sasa hiyo mimba imetoka wapi?
Hatuwezi kusema mimba imetoka wapi ndugu yangu, unasikia? Ni dada yake kashaenda kwa rafiki yako wewe na kashatoa taarifa kama uje uambiwe kama kampiga mdogo wake ana mimba. Tusikilize atakavyokuwa, si ndio? Kwa hiyo sasa tusikilize dada mtu na mjamzito na kutaka kupeleka kwenda kusikiliza, ataongea yule mjamzito, sasa mimba ni ya nani? Wewe Fatuma, kama yako kama ya nani? Atasema yeye mwenyewe Fatuma.
Sawa dada, ngoja tusubiri tuone itakuwaje. Ila ukweli ndio huo, mimba sio yangu, nimesingiziwa.
Ehe. Nilikuwa nakutafuta sana wewe dada wewe. Ulichonifanyia siku mimi sijapenda. Cha kwanza. Umenikataa mimi, umeenda kusema na hii mbulua moja mbulua kabisa yani hii yani.
Na wewe mbona unataka kutuharibia siku hapo? Unajua tuko tunaongea nini?
Hivi una akili ya mwanamume?
Kwa nini umekataa sasa unasema na nani kwani wewe nani? Alafu wewe si nilikuwa siku umefunga kamba wewe kama mwizi.
Unaambia mbona wakati mdogo wangu mimi huyu?
Wewe mwizi.
Hivi una akili ya mwanamume nakuuliza, unaambia mbona wakati mdogo wangu unamwita kama hivyo, lisizame kwanza.
Mdogo wako
Dada ndo shemeji.
Shemeji yako wewe, shemeji yako mjui ndio shemeji yako huyu. Ili kijana mume nakutana nalo njiani.
wewe mwamu, niite kwa heshima mwamu, sema mwamu.
Bwana achana naye mdogo wangu. Utaonana, nasikia?
Sasa unaenda
Sawa dada.
Bwana mtoka bwana.
nilikuwa kutafuta. Siku ile nimepigwa kwa sababu yako.
Achana naye, wewe nenda safari zako.
Ugomvi wenu muendeleeni.
Ana ugomvi na nani?
Siku ile nimepigwa kwa sababu yako wewe. Leo nao anakimbia.
Nimefanya vizuri. Tunapigwa na mke wako katika tatizo yako mwenyewe nyumbani kwako.
Achana naye yule ana lolote, ili kupata wewe. Kwani shida iko wapi?
Unaanza enda kazini sambamba na mishanga zingine wewe utamshanga hata eti nikalelewe ni na mke wangu. Kwa ujinga wako.
Wewe si mtu mzima hapo unalinga.
Bwana nendaga huko.
Unalinga nini?
Toka.
Mwamu. Wewe cha kupewa.
Incha chogo mama. Ai.